Hosea Lugano, kamishna wa mchezo ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Lindi Rilefa, akiwa anaongoza nyota 22 kutoka pande zote mbili. Ilipo rangi ya njano ni wananchi Young Africans, iliko upande rangi nyekundu ni wekundu wa Msimbazi Simba. Wanaingia katika mchezo mkubwa huu, mchezo wenye hadhi ya nyota 5, mchezo ambao unakutanisha timu mbili ambazo sasa hivi wamevuka kabisa katika mawanda ya ubora tu wa ndani ya Tanzania mpaka katika anga la kimataifa, zinatikisa kimataifa wakati huu. Kwa mara ya kwanza miamba hii ipo katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika yote kwa pamoja.
Ahmed Arajiga ndiye ambaye anakwenda kusimamia sheria 17 za mchezo huu.
Mambo ni mazuri, na sasa ni picha ya ukumbusho juu ya tukio hili ambalo linapigwa leo Novemba 5, na tayari mvua taratibu imeanza kushuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jiga ameanzisha kipyenga kile kwa maana ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Simba dhidi ya Young Africans. Zouzoua Pacome anapita pembeni kule, Pacome Zouzoua aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, anaweka mpira katika nafasi, Kennedy Musonda anakataliwa, bado shida iko pale pale, Ataula yao kwanza na mina cross ndani. It's Kenneth Musonda. Taburere la Saido Ntibazonkiza ameujaza ndani kule, Kibu Denis pale pale penye mshono. Kibu Denis Prosper anakwenda kuwafunga midomo mashabiki wa Young Africans, anawafunga midomo wananchi, anaandika bao safi akimlipa Kenneth Musonda. Kibudi Kibudenga Aziki Stefan na mpira ule kabilisha mali katika nafasi, Maxi Mpia Nzengeli, tabu ipo pale pale, ni wananchi Yanga. Maxi Mpia Nzengeli, bonge moja la mchezaji, analalamika tu. Fabrice Ngoma Luamba anaonesha show na mkongomani mwenzake Maxi Mpia Nzengeli, Mbappe kutoka Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ivory Coast ndio wenyeji kabisa wa AFCON. Aendelee kumuonesha kocha wa Ivory Coast Pacome Zouzoua. Aweka mpira katika nafasi, Mzize Clement. Clement Mzize ameweka mali katika njia. Stefan Aziz Ki Mtumbadi anawaambia sisi sio milima, tumekutana tena hapa, tumekutana tena hapa, sisi sio visima. Wananchi Young Africans wanashangilia kwa nguvu, wanashangilia kwa nguvu, wengine watashangilia mpaka usiku wa manane. Hawaamini wanachokiona wekundu wa Msimbazi Simba. Djigui Diarra anaonesha kichwa chake kwamba maarifa ni makubwa kwa wananchi. Clement Mzize, Mzize Clement anacheza na Stefan Aziz Ki, ameweka mali katika njia. Clement Mzize, Mzize Clement naingia ndani katika nafasi, Maxi, acha hiyo, acha hiyo, usijizime data na wala hauoti. Hii sio ndoto, huu ni ukweli mtupu. Mbappe kutoka Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anaandika msumali wa pili kwake, anaandika msumali wa nne kwa Young Africans. Kila kimwangalia na Clatous Chama ndo amekwenda nje akampisha Essomba Onana katika nafasi. Pacome alkisasu haqa, kila goti litapigwa, kila kisasi kitalipwa. Wastani wa miaka 11 iliyopita Young Africans walipigwa mabao 5 katika uwanja huu. Mambo yalikuwa magumu kwao, na leo hii Yanga wanalipa dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Muda wote Ahmed Arajiga atazimaliza dakika 90 za mchezo huu, na kabla ya kumaliza maneno yangu tayari dakika 90 za mchezo zimemalizika, ikimaanisha kwamba Yanga amepata ushindi na kuchukua alama zote tatu za mchezo huu muhimu kwao. Ni dabi ya Kariakoo ambayo itakumbukwa miongoni mwa dabi ambazo zitaendelea kusalia katika kumbukumbu za dabi ya Kariakoo ambayo furaha kubwa.